Niliyembeba sio wa kawaida. Ipo siku tu ananishangaza. Bwana apewe sifa. Kwa hata wewe tambua kwamba Mungu ni mkuu, sio wa kawaida, na wewe pia sio wa kawaida. Mungu anaweza kufanya vitu ambavyo sio vya kawaida ukiendelea kumwamini yeye. Bwana apewe sifa. Mungu anaweza kufanya mambo ambayo sio kawaida kwenye familia yako, kwenye ndoa yako, kwenye uchumba wako, kwenye kazi yako, ambapo sio vya kawaida ukimwamini, kwa sababu yeye sio kawaida, hata wewe pia sio wa kawaida. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati mwingine kutokana na kuto kujifahamu jinsi tulivyo, kwa sababu shetani amepindisha ukweli, unafika wakati tunakuwa hatuoni ukuu wa Mungu, tunaona matatizo tu kila muda. Ni kweli tunaishi kwenye dunia ambayo ina matatizo na changamoto, ina kila hali ya vitu ambavyo vinakalisha tamaa, vinavunja moyo, lakini nataka nikuambie, kwenye kila hali unayopita, kwenye kila magumu unayopita, kwenye kila mafadhaiko, kwenye kila huzuni, kwenye kila changamoto, iwe ya ndoa, iwe ya kazi, iwe ya kazi za wapi, shambani, kokote kule, jua kuna Mungu ambaye amekuzingira, ambaye sio wa kawaida. Bwana apewe sifa. Hata kama wewe hauoni kwa macho ya nyama, lakini jua kuna Mungu ambaye sio wa kawaida amekuzingira. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kusoma katika Wafalme, hapa naomba tusome katika Wafalme sura ya Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 15. Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 15. Naye Mungu ni mkuu sana.
Amen. Tasoma Wafalme wa Pili sura 6 mstari wa 15. Biblia inasema, hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje?
17.
16 Akamwogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, E Bwana, mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona. Na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Amen.
Yaliyomzunguka Elisha pande zote. Elisha alisababisha mtafaruku, alileta njaa katika ile nchi, akawa anajificha. Majeshi ya mfalme yakaenda kumvamia, majeshi ya mwilini, magari, farasi. Mtumishi wa Elisha yeye alikuwa hajifahamu vile Mungu jinsi anavyomuona, lakini Elisha alifahamu jinsi Mungu anavyomjua, na Elisha alimfahamu Mungu wake jinsi alivyo. Ukisoma katika hii habari utaona kwamba mtumishi wa Elisha alipoamka kwenda kuangalia nje, anakuta kuna majeshi mengi sana yamezingira, kiasi kwamba ukijiangalia wao wako watu wawili tu peke yao, hawawezi kupigana na wale watu. Akaingiwa na hofu, akaogopa, akamuuliza Elisha, tufanyeje? Maana tumezingirwa huku nje, hatuwezi kupigana na hao watu. Watu hao ni wengi, wana magari, wana farasi, sisi tuko wawili tu humu ndani, tufanyeje? Kuna wakati unaweza ukapita ukajiuliza ufanye nini katika hiyo hali. Unaweza ukamuuliza hata mume wako, rafiki yako, nifanye nini katika hii hali? Kwa sababu ukiangalia vilivyokuzunguka ni vigumu kuliko uwezo wako. Ukiangalia mapito unayopita, ukiangalia magumu unayopitia ni magumu sana kuliko nguvu za kwako za kibinadamu. Lakini Elisha akamwambia yule mtumishi, walioko upande wetu sisi ni wengi sana kuliko walioko upande wao. Bwana apewe sifa. Walioko upande wako wewe ni wengi sana kuliko walio upande wa adui katika jina la Yesu. Walioko upande wako wewe ni wengi sana kuliko wale ambao unawatazama na kuwaona kwa jina la Yesu. Usiogope ndugu yangu. Yesu yeye akikutazama wewe anaona majeshi tu yamekuzingira, lakini ukitazama unajiona wewe na kamwili kwako kadogo. Michael rafiki yangu katania naye jana, amenitania kwamba mimi nimeweza kupata kitambi. Michael na mwili wako mdogo huo huo, kwa sababu tu umeokoka, kuna majeshi mengi sana ya malaika ambao wanakuzunguka na kama uyaoni.
Ndio maana hata ulipopata ajali ya pikipiki hakuingia katika mfereji, ndugu yangu, kwa sababu kulikuwa na majeshi ya Mungu ambayo ulikuwa uyaone, alikuwa anakuzingira. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo katika kila mazingira ambayo unapita, tambua pande zote. Elisha alimwambia kwamba kuna majeshi ya Mungu yametuzingira pande zote, ambayo ni mengi sana kuliko ambayo wewe unayaona. Kwa hiyo katika kila hali unayopitia, jua kwamba Mungu ameweka ulinzi wa ajabu sana ambao utauona pande zote. Ikiwa katika uchumi umepigika, uone ndio kama uko peke yako, jua Mungu yuko na wewe katika hali hiyo. Ikiwa katika ndoa, mume wako, mke wako, sio mzoefu wa ndoa, lakini najua ndoa zinasumbua watu. Ikiwa katika ndoa unasumbuka, mke wako, mume wako anakusumbua, usiangalie watu wengine, jua kwamba katika nyinyi wawili hapo hapo Mungu yupo katikati yenu. Kila pande Mungu anakuona kuzunguka. Bwana asifiwe. Sisi ni watu wa serikali, yaani sisi kwa sababu tumebeba Kristo, serikali ya mbinguni imehamia kwetu. Kwa hiyo ukipita popote pale, wewe ni mtu wa serikali. Yaani serikali ya mbinguni inakutambua ukipita. Unajua hata mapepo wanatufahamu. Sisi mapepo ndio usiwaone, usiwajue, lakini mapepo sisi wanatujua. Unafahamu kisa cha nani kile cha yule, kuna watu waliigiza kuomba kwa jina la Yesu. Pepo akasema sisi tunamjua Paulo, Petro tunamfahamu, wewe ni nani? Kwa mapepo wanatujua. Kwa hiyo ukitembea popote kwa sababu umembeba Yesu, wewe ni serikali ya mbinguni. Bwana apewe sifa. Wewe ni serikali ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwetu sisi yako mengi yanashindikana, lakini kwa Mungu hakuna ambayo yanashindikana. Bwana apewe sifa. Kwetu sisi yako mengi ambayo ukiyatazama kwa macho ya nyama ni magumu, ni mazito, lakini kwake Mungu hakuna ambalo linashindikana. Bwana asifiwe. Kama Mungu aligawanya bahari ya Shamu, wana wa Israeli ambao walikuwa wamezungukwa pande zote na maadui, nyuma yao kulikuwa na maadui wanakuja, mbele kulikuwa na bahari, kushoto mlima, kulia mlima, hapakuwa na pakutokea. Lakini Mungu aliye mkuu sana alifanya njia katikati yao wakapita. Sijui wewe kitu gani ambacho kimekuzingira katika maisha yako. Kile ambacho kimekuzingira unachoona kwamba hakikupi mpenyo wa kutoka, Mungu anaweza kupa mpenyo wa kutoka, kwa sababu Mungu unayemwamini ni mkuu sana. Bwana apewe sifa. Kile ambacho unakiona kwamba kimezuia usiende, wana wa Israeli walichanganyikiwa, wakaanza kulia, wakasema bora ungetuacha Misri tule vitunguu kule, tutumikishwe na wana wa Israeli, tufyetue matofali kuliko kufa huko. Lakini Mungu aliye mkuu sana aliwatokea katikati ya kuzingirwa pande zote. Mungu akaonekana akawatoa. Yule Mungu ambaye aliwapiga Misri na mapigo 10 wale wana wa Farao ili wawaache wana wa Israeli wakamwabudu Mungu. Yule Mungu ambaye alishusha moto wakati wa Elisha ili Mungu ajulikane kuwa ni Mungu katikati ya wale manabii wa Baali. Yule Mungu ambaye alimpigania Daudi akampa uwezo wa kupigana na dubu na simba, akampiga na Goliati akaanguka, yule ambaye alitishia jeshi la Israeli. Yule Mungu ambaye alimtetea Shadraka, Meshaki na Abednego walipoingia kwenye tanuru, kwa uzoefu wale tu ambao walikuwa wanatupa watu kwenye tanuru walikuwa wanaungua, lakini wao kwa kuwa walimbeba Mungu aliye mkuu sana, Biblia inasema hata mavazi yao hayakunuka moshi. Ni kitu cha ajabu sana. Yaani umeingia kwenye tanuru la moto, lakini walipotoka hata mavazi yao hayakuwa na harufu ya moshi. Tunaye Mungu mkuu sana, Bwana apewe sifa. Tunaye Mungu mkuu sana, Bwana apewe sifa. Mungu ambaye Danieli aliyetupwa kwenye tundu la simba. Simba sio marafiki, ni maadui, lakini mle ndani Danieli alikaa na simba kama mtu na rafiki yake. Biblia inasema Mungu aliyafunga makano ya simba, hayakumuuma Danieli. Njaa ya simba ilikomeshwa kwenye tundu la simba. Danieli alitoka hata mchubuko wa simba hana. Tunaye Mungu mkuu sana, Bwana apewe sifa. Kwa hiyo katika kila hali ambayo unapitia, tambua Mungu ni mkuu kuliko hali uliyonayo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tumalizie na mambo haya matatu ambayo yana mambo ambayo anatumia shetani kumfanya Mungu wako aonekane mdogo. Sijui kwa kifupi utaandikaje. Mambo anayotumia shetani kumfanya Mungu wako aonekane mdogo.
Wakati Mungu wetu sisi ni mkubwa. Jambo la kwanza ni hali na tatizo au shida uliyo nayo. Ni hali, narudia tena sana, ni hali na muda wa shida au tatizo ulilo nalo. Hali na muda wa tatizo au shida ulilo nalo. Wakati mwingine hali zetu tunazopitia, jinsi ilivyokuwa ngumu kwa akili zetu zimeshindikana. Ukitazama kwa jicho la damu na nyama hauwezi. Hata ukisikia historia huko nyuma, labda alikuwepo fulani, kitu hiki hakukiweza, au umekwenda hospitali umeambiwa ugonjwa huu hauponi, umefikia hatua ambayo labda ni ya kufa tu, nasubiri kufa. Kuna magonjwa ambayo kwa mfano kansa hatua ya nne ikifika huko, sisi tunakuambia kwamba ugonjwa huu hauponi. Kwa kibinadamu tunasema hauponi. Katika hiyo hali shetani anaweza akatumia ili wewe umuone Mungu mdogo kuliko hiyo kansa. Wakati mwingine shida ambayo ulio nayo imekaa muda mrefu, imedumu, umeomba miaka, umeomba miaka, umeomba, umeomba, lakini bado haitoki. Ukifikiria jinsi ulivyotembea kwa umbali wote, unasema hivi kweli Mungu anaweza katika hili? Kwa sababu umekaa nalo muda mrefu. Kwa hiyo shetani akitumia hiyo hali na huo muda uliokaa nao muda mrefu, anaweza akufanya ufikiri labda Mungu.